Tuko na mmoja kati ya mastaa wa Bongo Movie Aunty Ezekiel, pamoja na mambo mengi ambayo pia anafanya, ni mfanyabiashara tunafahamu. Kwanza hongera leo kwa balozi mwingine tena mpya.
Thank you. Asante sana.
Ni ubalozi au ni influencer tu wa muda mfupi?
Unajisikia?
Na maana unasema balozi ni mtu wa muda mrefu kidogo.
Ni kweli mi ni influencer, sio balozi.
Okay.
Ya balozi anaenda kama Zamaradi, then mi ni influencer kutokana na dhani na hali yangu, kwa hiyo wamenituma nije kuwathibitishia ubora wa hii bidhaa.
Okay. Uliwahi kuitumia before?
Nimevaa lakini nimevaa kujaribu tu nikiwa siko katika hiyo hali, kwa sababu tayari mimi sasa hivi nakuwa sipati period, so I just try kwa sababu ili nione ucomfortable wake, yeah.
Kipindi hiki sana sana, hasa hapo sasa hivi tunakuona mjamzito, najua kuna baadhi ya vitu ambavyo pia sasa hivi umestop kidogo. Kwenye kipindi hiki sana sana huwa unafanya nini hasa unapokuwa mjamzito?
Sorry, sijaelewa swali.
Yaani kipindi hiki cha ujauzito au yani vitu gani ambavyo vya msingi unavifanya na vingine huvifanyi kabisa?
Kwanza na jitake care mimi mwenyewe kwa sababu kiukweli ujauzito ni simple, lakini naweza kusema ni kama ugonjwa, ni sehemu ambayo unakuwa you are not comfortable, muda wote kinaweza kutokea chochote. So ni sehemu ambayo huwa najitunza na kujiangalia sana sana kuliko kipindi kingine chochote.
Okay.
Yeah.
Shughuli zako hizi za uigizaji na shughuli zako za kibiashara na zenyewe huwa unazistopisha?
Inategemea kwa muda gani. Kwa mwanzo huwa naendelea nazo, lakini kwa hali ilipofika sasa hivi tayari nimestop mpaka kipindi cha kujifungua. Yaani kwa kifupi nakuwa nimeingia maternity.
Okay.
Yeah.
Sawa, anti, tunafahamu wewe ni mtu maarufu. Wanasema kwamba kuamua kubeba ujauzito kwa mtu maarufu basi kuna vitu vingi ambavyo anakuwa amevisitisha, hasa vipato, shughuli mbalimbali ambazo kimsingi zinamuingizia pesa nyingi, na ndio maana masta wengi huwa wanachelewa kuzaa. Nataka nifahamu kwa upande wako nini ambacho naweza nikasema katika situation kama hii wewe ulijiandaaje? Sasa tunasema kwamba naenda kuwa mama mtoto wa pili, ni kipindi ambacho ulitarajia kuwa na ujauzito au kwamba imeshatokea kwamba okay fine, acha nipate mtoto wa pili sasa?
Hapana. Kipindi ambacho kilitokea bila kupanga ilishatokea kwa mtoto mmoja tu wa kwanza ambaye ni Kuki, lakini hawa watoto wangu wengine wote huwa napanga. Kwa hiyo hata hii nilipanga na nikachagua mpaka siku ambayo nataka kubeba ujauzito. So hiyo siku nilijitahidi mpaka nikapata ujauzito. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa nakifanya kwa tulijitahidi, yeah.
Sema ulijitahidi.
Nilijitahidi kwa sababu naweza kusema mwenzangu alikuwa hajui kama mimi najitahidi kutaka nini.
Haukumwambia kwamba wewe unataka this time nataka nishike ujauzito?
Sikumwambia. By the way, yeye alikuwa anataka before, ambapo mimi nilikuwa sitaki. Nilikuwa siko tayari naweza kusema. So nilipofika mimi kwamba niko tayari, nikajua tu yeye atakuwa comfortable kwa sababu ni kitu ambacho ameshanisumbua muda mrefu kwamba nataka mtoto mwingine, nataka mtoto mwingine. Kwa hiyo ilipofika hapo mimi ndio nikawa sasa najitahidi ili kwa kipindi kile ambacho mimi nimepanga kiwe kwa wakati ule, kwa sababu mipango tayari ilikuwa iko kwenye ratiba kabisa.
Okay, sawa. Aunty, takriban kama wiki 3 hivi, kama wiki ama mwezi mmoja uliopita, kuna clip yako ilisambaa sana kwenye mitandao ikionekana umejifungua, na by the way wewe ndio ulipost kwenye page yako. Ulikuja uka comment, comments zilikuwa ni nyingi sana, na mmoja kati ya watu ambao pia tulimuona alicomment pale ni Shilole, alikupongeza kujifungua. Sasa ya nyingi sana zilipost zikimuonyesha kwamba aunty hongera umejifungua na nini, lakini pia still hapa tunakuona bado mjamzito. Kwa nini ile clip ilienda mitandaoni na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na ile clip?
Okay, mi nadhani kinachotukosti Watanzania wengi ni mihemko ya mitandao. Mimi ile clip niliposti kwa sababu unapobeba ujauzito muda wote unategemea kupata yule mtoto. Kwa hiyo kuna muda huwa I feel like kama kitu kiwe kesho, kiwe kesho. Kama hapa nikikaa kuna muda natamani hivi kwa nini sijifungue kesho ili nibebe mtoto wangu. So that day nimekaa nikakumbuka nikaposti ile clip ambayo ilikuwa nimemzaa Nono, sio huyu.
Ah, kumbe ilikuwa ni clip ya Nono.
Ya Nono, eh. Kwa hiyo nikawa naweka kwamba I can't wait. Na pale chini nikafanya kabisa hashtag kwamba ile ni before, ni Nono. Lakini watu wakaja pale hongera hongera. So sikuwa na la kujibu, lakini ni mihemko ya mitandao.
Hakutaka uclear labda the air kwamba bana jamani, hii clip nimepost ni ya muda mrefu, sio kwamba nimeshajifungua.
Sikuona umuhimu kwa sababu sio kitu ambacho cha muhimu sana, kwa sababu waseme hivyo wasiseme, mi ndo naendelea na maisha yangu mengine. Kwa hiyo sikuona umuhimu wa kwenda kuclear.
Okay.
Yeah.
Hapo mara ya kwanza ulisema kwamba ujauzito ni kama ugonjwa sometimes. Nataka nifahamu kwako, kero gani za ujauzito ambazo ukikaa unasema ah, it's so boring yani sometimes. Vitu gani ambavyo wewe katika kipindi cha ujauzito huwa vinakusumbua sana, vinakuwa ni kero kwako?
Kwanza nikiwa mjamzito, mimba ikiwa changa, huwa naumwa sana. Natapika, natema mate 24/7. Nakuwa kama nina homa. Yaani kuumwaumwa kwa ujauzito hivyo. Lakini ukiacha hivyo, even now inaweza ikatokea tu siku nasikia hasira, nasikia kulia, I'm not comfortable, najisikia tu yani kama dunia inakuwa kama sio yangu tu, yani nakuwa siko sawa. So naweza kusema ni ugonjwa kwa sababu mwisho wa siku nakuwa sio kama yule mwanadamu mwingine ambaye mwenzangu yuko pembeni. Mimi naweza nikaamka tu hiyo siku najisikia kulia tu siku nzima. Yeah.
Sawa, anti, we ni moja kati ya watu wa karibu sana kwa 100% na shoga yako Wema Sepetu. Juzi kati kuna clip yake ilitambaa, alikuwa anafanya interview na moja kati ya swali ambalo liliulizwa kuhusiana na issue ya ujauzito. Yeye alidai kwa kauli yake kwamba sasa hivi imefikia muda amekata kabisa tamaa. Nikasema nikikutana na wewe kwa sababu ni mtu ambaye pia tunakuona una hali hii, labda pengine ukikutana na clip kama hizo ambazo Wema anazungumza kwenye interviews na nini, huwa zinakukata kiasi gani? Labda afu pia hapo hapo kuna namna yoyote labda ulishajaribu labda kumsaidia hata kumpeleka kwa wataalamu ama kwenye nyumba za ibada na vitu kama hivyo,
Okay, siku zote mi huwa naamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo kwa Wema, mi niseme tu, mi sijawahi kugundua kwamba Wema ni hapati mtoto au ni tasa. Na sitaki kukubaliana na hilo. Wema ni mtu ambaye anazaa vizuri na ipo siku atazaa, ila wakati wa Mungu haujafika. Ukifika atazaa tu vizuri. So hata ninapoona zile clip zake hazinisikitishi. Ninachokijua tu ni kwamba wakati haujafika. Wakati ukifika Wema atapata mtoto. Asitake nao anapotaka yeye. Tusubiri Mungu yeye wakati wake ambao anasema sasa nakubariki huyu mtoto. Kwa hiyo mimi najua tu Mungu amempangia wakati wake mwafaka kabisa, ila mtoto atapata.
lakini yeye amekata tamaa tayari.
Mungu hajakata tamaa, ndio maana nimekuambia kwamba nini? Yeah, of course. Nimekuwa ni kitu ambacho unajua anacho hicho kitu kuanzia tukiwa wasichana mpaka sasa hivi tunaenda huku. Lakini mi siku zote nawaambia kwamba sio kwamba atakosa mtoto, hawezi kukosa mtoto. Mimi najua ni tutakufa Wema akiwa na mtoto, hatuwezi kufa Wema hajapata mtoto.
Pia
Haiwezekani. Wallahi nakwambia. Ni wakati wa Mungu tu haujafika. Wema sio tasa. Yeah.
Okay. Sawa. Tunaona kwenye mitandao baadhi ya washikaji zako, marafiki zako ambao pia mlikuwa nao kwenye career yenu wamekuwa wakipishana sana kwenye familia zao. Kwa mfano Richi na Wolper tuliona juzi kati kulikuwa na misunderstanding, vitu vilienda mitandaoni. Kwa anti, kitu gani ambacho anakifanya sasa hivi anaweza kumaintain hizi labda kwaro za yeye na mpenzi wake ambaye pia ni Kusa isiende mitandaoni, kwamba bana, najua sometimes huwa mnakorofishana, mnakwaruzana hapa na pale. Kitu gani ambacho pia huwa unafanya kwako, lakini pia hapa hapo kuna namna yoyote huwa unawashauri mashoga zako kwamba bana, jamani, yenyewe tayari mshakuwa wanandoa, tumeshakuwa watu wazima, mkikwaruzana huko hivi vitu visiende mitandaoni?
Kwenye hayo hatushauriani kiukweli, kwa sababu sisi wewe unajua, yani hayo mambo ndio kawaida yetu. Sema kinachotokea nadhani ni watu ambao, aina ya watu ambao tuna date. Mi binafsi pia kwenda mitandaoni sio shida zangu. Sema this time nimekutana na mtu ambaye sijui niseme mstaarabu, sijui niseme ni mdogo lakini ana akili za kiutu uzima. So hata mimi nikisema niende mitandaoni, lakini yeye huwezi kumkuta mitandaoni akiongelea habari za familia. So nadhani hicho ndo kinasaidia, lakini mi kichwa changu kikiamka asubuhi nikijisikia kwenda mtandaoni naenda. Kwa hiyo siwezi kumshauri Jackie, itakuwa ngumu.
Ni wale wale.
Fresh tu. Ukiamka wewe ulipeleke tu.
Sema sasa hivi tetesi kwamba wako sawa sasa hivi.
Alhamdulillah, ile ni familia yangu, wale hawawezi kuachana. Yule ni mke na ni mwanangu kabisa.
Na Richi pia tunajua ni ndugu yenu, eh?
Kwa hiyo yani kuachana ni ngumu. Hata alivyoenda vile mimi nilicheka tu kwa sababu ni vitu ambavyo najua vinaenda vinapita, maisha yanaendelea.
Katika kipindi kigumu kama kile, Rich wewe ni mtu wako karibu, ni ndugu pia, si ndio?
Yeah.
Afu Wolper ni rafiki yako wa kitambo sana. Huwa unakaa kwenye position gani?
Huwa sikai huku wala huku. Huwa niko katikati, lakini kikubwa ni kwamba ninachokijua mimi hawawezi kuachana. Alafu kubwa na zito zaidi ni wale viumbe ambao wameshawatengeneza wako pale. Kwa hiyo wale wananchi kiukweli wanabeba familia nzima. Kwa hiyo hata kitokee nini, mimi kwa sababu wale wananchi wako pale najua tu Ipo siku wale lazima wakutane, wakae, waongee na maisha yaendelee.
Okay. Kuna clip ya Nono ilipostiwaga Instagram siku moja. Kuna mtu shabiki alikuja akacomment. Last time nilifanya interview na Kusa akazungumza ya kwake. Mimi nataka nisikie take yako baada ya yule shabiki kucomment kwamba hapo kuna haja ya kuongeza nguvu, kwa maana tunamuona Kuki sometimes anakuwa na babake anafundishwa kudansi, lakini pia tunamuona pia Nono sometimes anafundishwa kuimba.
Anafundishwa kuimba. Yaani mimi
Take yako kwanza iko.
kuna muda yani mimi mwenyewe binafsi najiuliza, nasema hivi mimi anti niliwaza nini? Lakini ukiangalia ndo maisha ambayo siwezi kusema nimeyachagua, ila automatically yametokea hivyo. Kwamba nimezaa na dansa, kuna muda amchukua mtoto wake adansi, utamwambia nini sasa? Unakuta tu mimi mwenyewe nakuja kukuta tu mtandaoni mtoto kadensi. Kwa hiyo sina cha kumwambia. Na huyu huku unakuta kuna muda na anatoka mtoto anaimba, na sio kwamba anaimba tu kwa sababu yule anataka aimbe. Unakuta mtoto mwenyewe yuko pia interested, labda kwa sababu babake yuko hivyo. So naiacha, ningetaka mengine mazuri zaidi, ningeenda kutafuta madaktari huko, ningeenda kutafuta mawaziri, lakini mwenyewe nishachagua, basi ndio hicho kinachonikuta ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Kwenye blessing uliruhusu mtoto wako aonekane kwenye video? Yani Kusa alimchukua tu au wewe ulikutana nao juu kwa juu?
Siwezi kumpa ruhusa, yule ni mtoto wake. Ana uwezo wa kufanya anachokitaka, yule ni mtoto wake.
Lakini si bado mdogo, labda pengine angekuwa busy na shule.
Haina shida, shule ipo na ataendelea kusoma, lakini yule ni babake, akiamua kwenda kufanya naye chochote, ruksa, mimi sina neno.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante sana auntie.
Thank you.
Okay.